Mbona unaondoka bila viatu? Ngoja nikuletee.
Hey, jamani, huku kugafilika huku. Mleteni. Azuia gafilika na mimi kusahau viatu jamani, ndio uzee huo. Ah.
Eh.
Hii ngoma ndio inaweza kama masala kumbe nazeeka. Ah. Unajua mtu anaweza kajua.
Ndio ulikuwa unaondoka hivyo kabisa.
Yaani mtu anaweza kajua masala unajua kumbe mtu nazeeka.
Eh.
Eh, shasahau kabisa.
Unasahau vipi viatu?
Ndio jamani, kuna siku mimi nitakuja kusahau kurudi hapa. Nakwambia.
Utakuwa umedhamiria.
Eh?
Utakuwa umedhamiria.
Hamna, ndo yaani hivi hivi ndo vitu vinakuwa vikubwa.
Kusahau kwako.
Eh, sasa kama nimeweza kusahau viatu mimi sinaweza kusahau jamani mimi kwangu.
Mlevi tu asahau kwake.
Ah, huyo mlevi, mimi sio mlevi.
Apotee.
Sasa kama nimeweza kusahau viatu, wewe mwenyewe liangalie hilo tukio. Liangalie tukio. Nimeweza kusahau viatu. Kuna siku mimi si ndo nitasahau kwangu mimi. Mwezi, miezi miwili.
Ah, hiyo kusudi.
Eh, haya.
Mlevi kalewa, wewe hujalewa na hujarudi.
Eh, haya.
Si makusudi.
Haya jamani. Nakwambia vitu wala kusema kusudi. Haya. Sije nikaonekana mbaya mimi. Eh. Yaani unajua hii haya matukio mengine haya. Unakuja hivi ndio unakuja unasema mtu umerogwa, umerogwa, kumbe jua kali, maisha magumu, unachokitaka ukipati.
Kwa kilichokuwepo alhamdulillah tunashukuru.
Eh, lakini mimi hapo tayari.
Mume wangu. Sasa subiri kwanza.
Eh. Eh!
Sasa ungevaa saa ngapi viatu?
Jamani.
Umekuwa sasa hivi una haraka tena.
Haya, haya. Haya. Haya, anzisha kikao.
Mume wangu, mimi nashukuru kwa hali yetu ya sasa hivi, nashukuru kwa kila kitu, kwa kile ambacho kipo. Lakini kikubwa ambacho nilikuwa nataka kukuambia kwa hii hali ya mabadiliko, kwa haya mafanikio machache ambayo tumeyapata, tunatakiwa tukaje
Hiyo inaitwa jitihada. Jitihada.
sawa.
Nakwambia hivi mke wangu, mkaa bure si sawa na mtembea bure.
Ni kweli.
Ukitembea tembea hivi unaonekana, at least kuna mtu hataki kuona hivi atasema, "Eh, wewe fulani, vipi bwana upo sasa siku mshika 5,000 kwenye maji." Umekula. Tofauti na ukikaa ndani. Ukikaa ndani tu kama yai, mwisho wako unakuwa visa. Au hauna thamani yoyote. Kwa ukitembea unaonekana. Na ukionekana watu wanafarijika, Mungu anakuona.
Nisikilize basi. Kwenye 0 mpaka kwenye 10 ambapo hatujafika 100 pale pia panahitaji shukurani. Sijui kama umenielewa vizuri.
Naelewa.
Umenielewa?
Naelewa. Na mimi ni mwingi wa kushukuru.
Kuna mwenye 0
Mimi ni mwingi wa kushukuru. Mimi usinione hivi, mimi nashukuru. Mimi kuna muda wewe unakoroma, mimi naamka nasema Mungu asante. Mungu kama sio wewe ni nani? Mungu mimi ni nani?
sawa. Na kuna mwenye moja kafika kwenye 5 ambapo kwenye ile 10 hajafika.
Ndio.
Na yote pia naye pia anamshukuru Mungu.
Ndio.
Umenielewa? Katika kumshukuru kwetu Mungu tunatakiwa tufanye jambo hili moja.
Jambo gani?
Tunatakiwa tufanye dua ya kumshukuru Mungu, tunatakiwa tutoe kafara. Nisikilize, tutoe sauti, watu wanakusikia bwana.
Eh! Mshirikina sasa kaanza kutoa makucha yake. Mshirikina kaanza kutoa makucha yake. Umeona uchawi ulivyokuwa mbaya eh? Umeona uchawi ulivyokuwa mbaya? Umevumilia, umevumilia, umejitokeza sasa. Umejitokeza mshirikina. Haya wewe, mambo ya makafara na wapi na wapi na mimi wapi na wapi?
Wewe nani anakuambia kafara ni uchawi?
Wewe uchawi, uchawi, kumbe nini kafara?
Sio uchawi. Sio uchawi. Nisikilize basi kwanza. Kafara sio uchawi. Kuchinja namaanisha ni kuchinja. Sio kuchinja watoto au kuchinja wewe, kuchinja mnyama. Umeelewa? Na sio vibaya hata kwenye dini zetu, sio kwa Wakristo, sio kwa Waislamu. Tumeelekezwa kuhusu kuchinja katika kumshukuru Mungu na kuendelea kwa mambo mengine.
Wewe wewe, nimeshtuka, nimeshtuka, nimeshtuka.
Sio hivyo.
Ndio maana usiku naongea mwenyewe, kumbe kuna roho nashindana nazo. Ndio maana nikiamka nimechoka, kumbe kuna makazi naenda kuyafanya. We dada mbaya wewe, we dada ufanane na unachokizungumza.
Hakuna makazi yoyote mume wangu, hapana, hapana.
We dada, shiriki itakupeleka wapi? We dada wewe,
Sasa ningekwambia tuende kwa mganga.
Hiyo timing, hiyo timing.
Tunafanya dua. Hapana, hapana.
Wewe hapo ulichokifanya unazunguka mbuyu. Wewe ulichokifanya hapo, hiyo inaitwa timing. Unazunguka mbuyu. Yaani unatekenya huku unachekea huku. Sijui unanielewa? Hiyo hapo umeanza na dogo, lakini utakuja na kubwa. Wewe utakuja kusema mimi nalogwa. Wewe utakuja kusema mimi nalogwa.
Mume wangu, kafara ni sadaka kwa vile vitu ambavyo tunavifanya.
Ah, sitaki.
Sisi tunalea watoto, tunalea familia, na kuna watu wengi ambao sisi wanatutazamia, wanatuombea pia, na sisi tunamuomba Mungu.
Ah, we. Aha.
Kwa sisi sote tunamuomba Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe kafara ya kumshukuru Mungu kwa yale na makubwa mengi. Kwa hiyo tutaendelea kuishi tu hivi. Hatutakuwa na magari, uwe na gari lako, niwe na gari langu, tupate maendeleo.
Ah, ni wanawake. Wanawake. Wanawake.
Hatuwezi kuwaza hapa tu, tunatakiwa kuwaza na mbele.
Ngoja nikwambie. Na nukuu mfano mdogo. Bustani ya Eden ilitulia tuli. Alikuwa Adamu.
Ndio.
Ilitulia tuli. Na alicontrol vitu vyote unavyoviona hivi. Vitu vyote. Ila hey, masaa machache alipoumbwa Hawa, Eva sijui. Kili kitu kikabadilika, watu wakakengeuka. Eva alikuja na mipango ya ajabu ajabu. Mara utakuwa na nguvu kama Mungu kula tunda lile, mara utaka kufanya hivyo atakuwa hivi, mbona Gabrieli mkubwa kuliko si nani, mbona Mikaeli yuko hivi. Ndio wewe. Sasa nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Hapa pagumu. Kama kuna mtu anakufundisha ushirikina, hapa pagumu. Wewe hujui kitovu changu kilikozikwa. Nakwambiaje? Kama unaanza ushirikina, hapa pagumu. Mimi Mluguru hivyo, alafu mimi mwenzio Mluguru sio Mluguru wa kubambika hivi. Mimi mwenzio baba Mluguru, mama Mluguru. Mama nani kila chini huko Kisaki. Babangu Matombo Ndebele. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ngoma hii ngumu, ngoma hii ngumu, yaani kutambiko huko tambiko. Yaani mimi sichezewi hivi hivi, kwanza mimi mwanzo mtoto wa dawa. Yaani katika kitu ambacho unatakiwa ukijue kabisa mimi mtoto wa dawa. Mimi mwanzo sijazaliwa hivi hivi. Watu wamehangaika kweli kweli mpaka mimi kuhakikisha nazaliwa. Na mimi mwanzo nilikuwa naumwa. Nilipozaliwa hivi nilikuwa naumwa, sio mtoto wa nani wa kawaida. Sasa wewe kama ndio unakaa hivi unataka utesti mitambo. Dada, utapotea. Utapotea, utakuja kuparalyze mchana kweupe. Mimi sigusiki.
Mume wangu.
Wewe subiri, usinitie neno gumu gumu hapo nikashindwa kukupa vipande vyako. Hilo sasa hivi toa mume, toa mume. Wenda wazimu. Wewe unakaa unanifundisha mimi ushirikina hapa. Yaani nyie wanawake, ushirikina, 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 ushirikina.
Huo sio ushirikina. Fikiria kwa makini, sio ushirikina.
Pepo shindwa, shindwa pepo.
Hiyo ni sadaka.
Pepo shindwa.
Sadaka haiwezi kuwa ushirikina.
Shindwa pepo. Sadaka ulishindwa kusema tuchukue tupike chakula hata kilo 100, tukasema tunaenda kula na watoto yatima, ama tunapika kilo 100 tunaweka kwenye vinani vi sulfate vile, tunasema tunagawa kwa watoto wasiojiweza.
Hasa.
Hiyo haikuwa sadaka nzuri.
Hivyo tunafanya na kuchinja
Wewe uchinje nani kachinja shangazi yako mwenda wazimu wewe? Ndio nyinyi mnakuwa gawanga nyinyi. Mnakuja kabisa mnaanza kuchinja, hiyo tunafanya na kuchinja tunachinja. Umchinje nani? Umchinje nani?
Hatuchinji binadamu,
Haya, ndio haya, umechinja kuku eh. Haya, kuku kafara kuku imejitosheleza.
mbuzi,
Unachinja mbuzi we, imejitosheleza.
ng'ombe.
Ng'ombe we, imejitosheleza. We, ngamia, ngamia, ngamia imejitosheleza.
Unapanda ng'ombe wa kwanza, wa pili,
Ndio kuna siku utakuja kumchinja shangazi yako.
Hatuwezi kuwa na maisha haya sasa.
Utakuja kumchinja shangazi yako.
Tunabadilisha maisha.
Pesa haijawahi kumtosha mtu mbwa wewe. Pesa haijawahi kumtosha mtu. Rizika na ulichokuwa nacho, muombe Mungu kwa nafasi yako utafanikiwa. Yo! Unakuja hapa, mimi nakwambia ukweli, kama umeanza na michezo hiyo, kama umeanza na michezo hiyo, ndio nakwambia siku utakayosubutu kunijaribu mimi, siku utakayosubutu kunijaribu mimi, umepotea.
Fikiria maisha ambayo tulikuwa tunaishi mwanzo na sasa hivi.
Haya, nimechinja nini mimi? Nimechinja nini?
Hatuwezi kujua ni neema gani ambayo tumepata.
Toka, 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 toka,
Usipige kelele.
toka, usinifundishe kuongea. Azimu. Nakala chelewa kazini hapa, nakala kusikiliza, najua kumbe naongea na mwenda wazimu. Fela mkubwa kwenda wewe.
Ulivyosahau.